Nam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na tukualike katika takriban dakika 60 za taarifa ya habari za kitaifa, uchumi na biashara, mataifa mbalimbali na michezo na burudani. Unaweza pia kututumia ujumbe kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Naam, matangazo haya pia yanapatikana moja kwa moja kupitia app ya TBC Live. Pakua app hiyo kutoka Google Play Store au App Store. Na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pia, mtazamaji, hapo Novemba mwaka huu, TBC inaendelea kukuletea dondoo muhimu kuhusu uchaguzi huo. Mimi ni Oscar Urasa, usiku wa leo nashirikiana na Ana Mwasioke. Uko sawa sawa?
Habari za usiku.
Salama. Uko vizuri?
Mambo ni mazuri.
Sawa sawa. Naam, tuanzie Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amesisitiza umuhimu wa taasisi ya mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika AALCO kuendelea kuzitetea nchi wanachama hasa zinazowekewa vikwazo mbalimbali.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na viongozi wa AALCO ambao wanahudhuria mkutano wa 58 unaofanyika hapa nchini na kuwakutanisha wajumbe kutoka nchi wanachama 49 na mashirika mbalimbali. Tupate ripoti kamili ambayo inasomwa hapa studio.
Ugeni wa viongozi wa taasisi ya mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika AALCO ukiwasili Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Magufuli amewashukuru na kuwakaribisha wajumbe wa AALCO nchini Tanzania na kuwahakikishia kuwa serikali inatambua kazi inayofanywa na taasisi hiyo tangu ijiunge nayo mwaka 1965 na kuwa mwanachama kamili kuanzia mwaka 1973. Rais wa AALCO ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria, Balozi Augustine Mahiga, mbali na kumshukuru Rais Dr. Magufuli, amesema taasisi hiyo itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya Asia na Afrika.
Sisi Afrika na Asia ni wadogo kimataifa. Sisi kama umoja tutamke, tuseme juu ya ukosekanaji wa halali wa vikwazo katika jumuiya ya kimataifa. Hata kama hatutasikilizwa, tusiachie nchi moja izungumze, lakini tutumie jukwaa la AALCO kwa umoja wetu wa nchi 49. Tulikuwa 48, lakini katika kikao hii tuko 49 kwa sababu Philippines nayo imejiunga. Sauti yetu tukisema kwa pamoja itakuwa na nguvu zaidi, na tuendelee kusema kwa kipindi chote hiki ili vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa AALCO Profesa Kennedy Gastorn ameahidi kuhakikisha wanaweka mawazo ya nchi za Afrika na Asia katika mhimili wa Umoja wa Mataifa.
Nchi changa na nchi za Afrika ambazo na Asia bado zina nafasi ya kuweza kusema maneno hata kama hayatasikilizwa na wakubwa, lakini kwa sababu upande wa namba sisi tupo wengi. Sasa Umoja wa Mataifa, nchi za Afrika na Asia ni zaidi ya theluthi mbili, kwa hiyo zina nafasi kubwa sana. Sauti ni kubwa kuliko sauti iliyokuwepo mwaka 45 wakati Umoja wa Mataifa unaanzishwa na sheria nyingi za Umoja wa Mataifa zinaelekea. Kwa kusema hilo, mimi nishukuru sana kwa ushauri ambao tumeweza kupata leo asubuhi, ambao kusema la kweli unaendana kabisa na misingi ambayo tunaijadili leo katika maslahi mapana ya Afrika na Asia.
Viongozi wengine wa AALCO waliokutana na Rais Dr. Magufuli ni makamu wa rais wa AALCO Profesa Mohamed Shaladei na naibu makatibu wakuu watatu ambao ni Yukihiro Takea, Wang Liu na Dr. Garshasbi, pamoja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju. Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na naibu waziri wa mambo ya nje na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC Guo Yezhou. Rais Dr. Magufuli ameishukuru China kwa kuendeleza ushirikiano na Tanzania, ikiwemo mchango wa chama cha CPC ambacho kinajenga chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kutoa mafunzo ya uongozi kwa nchi sita zenye vyama vya ukombozi vilivyoshirikiana na CPC. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali na balozi wa China hapa nchini Wang Ke. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.
Naam, kutoka Dar es Salaam twende pale mkoani Mbeya ambapo uongozi wa shule ya sekondari Kiwanja halmashauri ya Chunya umewafukuza moja kwa moja wanafunzi wanane wa shule hiyo ambao kesi zao zinaendelea mahakamani, huku uongozi wa mkoa wa Mbeya ukitoa wiki moja kwa ambao bado hawajalipa fedha hizo kufanya hivyo mara moja.
Akitoa maamuzi yaliyofanywa na bodi kabla ya kuvunjwa, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema bodi imefikia maamuzi hayo mara baada ya kukaa na kufanya maamuzi ya pamoja juu ya swala hilo. Ripoti ya Adolf Mbata ina maelezo kwa kina.
Ni siku chache tangu kuchomwa kwa mabweni ya shule ya sekondari ya Kiwanja kwa kisa kinachodaiwa wanafunzi kuzuiliwa kuwa na simu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anafika shuleni hapo na kuchukua maamuzi ya mwisho yaliyofanywa na bodi ya shule hiyo kabla ya kuvunjwa.
Jambo la kwanza, bodi iliyokuwepo ilikwisha vunjwa, lakini kabla haijavunjwa ilikwisha kaa kikao na ikatoa maelekezo kwa wale wanafunzi 7 ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, ambao mpaka sasa kesi zao zinaendelea mahakamani, wamefukuzwa shule kuanzia tarehe ya waliokaa kikao bodi ya shule. Na wanafunzi hao 7 waliofukuzwa shule, mkuu wa shule atasoma majina. Lakini vile vile kuna mwanafunzi mwingine mmoja juzi alipokuwa anakuja kuripoti, bado katika begi lake alikutwa tena na simu, ambaye pia alikimbia kutoka juzi mpaka leo haonekani yuko wapi, na yeye amefukuzwa shule. Mmenielewa ndugu zangu? Kuna watu wengine mpaka leo bado hawajalipa ile hela, wengine wamelipa nusu. Wale waliolipa nusu na wale ambao bado hawajalipa kabisa nje na kundi hili, tumewapatia wiki moja nyingine.
Adhabu ya kuondoa watoto hao shuleni ikiwa pamoja na kuwachapa viboko wanafunzi waliokutwa na simu inawapa fursa wazazi kulaani kitendo hicho, lakini bado hali tete kwa baadhi ya wazazi ambao hawakujipanga.
Mimi barua ile haikuandikwa kwamba njoo mzazi, barua, ila kwa sababu nilisikiliza mkoa ameeleza nini, ndiyo niliyoyabeba yale, nikasema lazima niitike shule.
Nimekaa tu hapa tangu asubuhi. Kwa maana hiyo imetupa shida sana sisi wazazi kwa swala ambalo limetusikitisha, kwa sababu hili swala hili tulikuwa tunajua kwamba anapotoka kwangu kuingia shuleni anaenda kukutana na uongozi.
Kwa ajili ya kosa la mtoto kukutwa na simu. Kwa kweli sasa sina la kuongea, yote naomba tu Mungu asaidie.
Mwalimu Edgar Mnyarapa ni mkuu wa shule ya sekondari Kiwanja, anazungumzia maendeleo ya ukarabati wa majengo hayo mpaka sasa.
Nichukue nafasi hii kukueleza kwamba kati ya wanafunzi 390 walikuwa wameenda nyumbani, wanafunzi 362 wamesharejea shuleni na jumla ya fedha za Kitanzania milioni 76,200,000 hadi kufikia jana zilikuwa zimeshawekwa kwenye akaunti ya shule.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Naam, taarifa hiyo kutoka Mbeya. Wakati mwingine ana mtoto anaweza kusababishia pressure.
Kabisa kabisa, ila naamini hilo litakuwa funzo kwa wengine, na kikitokea kitu kama hicho basi ni fursa kwa watu kujirekebisha.
Wasema kunguru muoga huepusha mbawa zake. Na usifuate mkumbo ukiwa shule.
Kabisa.
Naam, twende pale nchini Russia ambapo Rais Vladimir Putin wa Russia amesema bara la Afrika ni muhimu katika maendeleo ya uchumi wa dunia na ni kivutio kikubwa kwa wafanyabiashara wa Russia. Amesema hayo wakati akifungua kongamano la biashara baina ya Russia na Afrika, ambapo amesema takwimu zilizotolewa na wataalamu wa masuala ya uchumi zinaonyesha kwamba pato la Afrika litafikia dola trilioni 29 ifikapo mwaka 2050. Rais Putin amesema biashara kati ya Russia na Afrika imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na kufikia dola za Marekani bilioni 20, na kwamba nchi yake inaunga mkono wazo la kuanzisha eneo huru la biashara katika bara la Afrika, ukiwa ni mkakati wa Umoja wa Afrika AU, na kwamba itatoa ushirikiano ili kufanikisha wazo hilo.
Kadhalika, Rais Putin ameongeza kuwa nchi yake inatekeleza kwa vitendo mpango wa kuzifutia madeni nchi za Afrika na hadi sasa imeshafuta madeni ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 20. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika mkutano huo akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli, ambao pia unahudhuriwa na idadi kubwa ya wakuu wa nchi na serikali katika bara la Afrika.
Tugeukie sasa ripoti nyingine, mtazamaji wa TBC1, ambayo inasema licha ya mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, jijini Dar es Salaam ujenzi wa barabara njia 8 kuanzia eneo la Kimara hadi Kibaha umekamilika kwa asilimia 45.
TBC imetembelea na kujionea kasi ya maendeleo ya ujenzi huo utakaojengwa kwa awamu mbili na kuzungumza na msimamizi wa mradi huo kutoka kampuni ya ujenzi ya Estim, Mhandisi Samuel Tungaraza, ambapo amesema ujenzi huo utajumuisha madaraja na barabara za juu kwa baadhi ya maeneo. Khalid Gangana na maelezo zaidi.
Miaka minne ya serikali inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli na kasi ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Ni miezi 10 sasa tangu Rais Dr. John Magufuli aweke
jiwe la msingi la ujenzi
wa barabara ya njia 8 kutoka Kimara jijini Dar es Salaam kuelekea Kibaha mkoani Pwani. TBC tumefika hapa kuangalia kasi ya maendeleo ya ujenzi, ambapo msimamizi wa ujenzi wa barabara hii, mhandisi kutoka kampuni ya Esim Construction, anasema licha ya kuwepo changamoto ya mvua za hapa na pale, lakini kasi ya ujenzi inaendelea vizuri.
Upande zote mbili kilomita 7 pande zote mbili imeshakamilika. Katika tuna njia, sisi tunaweka njia 6, upande wa kushoto njia 3 na upande wa kulia njia 3. Ukiweka na ya zamani ndio inakamilisha njia 8. Kwa upande wa njia 6 za kwetu tumeshakamilisha kilomita 7. Jumla ni kilomita 19.2. Ubora ni wa kiwango cha juu. Mashine ziko vizuri. Ukiangalia upande wa peva iko vizuri, tarora ziko vizuri na stirora ziko vizuri.
Kuna shauku kubwa sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kusubiri kukamilika kwa barabara hii ili waanze kuitumia. Lakini wapo baadhi ya Watanzania ambao wameshaanza kunufaika kutokana na kushiriki kwao kwenye ujenzi wa barabara hii maarufu vibarua. Una lipi la kusema baada ya kupata nafasi kushiriki katika ujenzi wa barabara hii?
Kwanza mimi ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kuweza kushiriki katika barabara hii. Cha kwanza inanipatia kipato mimi na familia yangu, naweza kujikimu.
Tungetaka kufahamu ni changamoto zipi wanazokutana nazo kwenye kazi ambayo wao wanashiriki hapa.
Changamoto tunazozipata asilimia kubwa kwenye magari. Ana magari tumefunga kamba pembezoni, lakini hawaheshimu sheria za alama barabarani.
Ni kilomita 19 za ujenzi wa barabara hii. Licha kujumuisha barabara za lami ya chini, lakini vile vile utajumuisha ujenzi wa madaraja takriban 7 yakiwemo madaraja ya juu maarufu flyover katika eneo la Mbezi na eneo la Goba. Licha ya kutajwa kuwa suluhisho kupunguza foleni ya magari zaidi ya 50,000 yanayopita katika barabara hii kuingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kukamilika kwa barabara hii kunatajwa kuwa kutachochea shughuli za kiuchumi. Takribani shilingi bilioni 140 za serikali ya Tanzania zitatumika katika kukamilisha ujenzi wa barabara hii. Kutoka katika eneo la Kibamba ambapo ujenzi wa barabara njia 8 kuelekea Kibaha unaendelea, mimi ni Khalid Gangana, TBC.
Asante Khalid Gangana kutoka huko Kimara, Dar es Salaam. Mambo ni mazuri katika maeneo ya Kimara kama ambavyo umeona hapo.
Si tunaokaa Kimara ndo tunajua raha yake.
Na mnajaribu kupata picha mambo yakikamilika hali itakuwa Haya.
karibu tembee Kimara. Utakuja kusimulia.
Tuelekee sasa kanda ya Ziwa huko Geita ambapo halmashauri zitakazofanya vizuri katika matumizi ya fedha zilizotolewa na serikali zaidi ya shilingi bilioni 306 kwa ajili ya miradi ya elimu zitapewa kipaumbele kwa awamu ijayo, ambapo serikali inatarajia kutoa zaidi ya shilingi bilioni 200.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo wakati wa kuhitimisha ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi ya elimu katika halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita, na amesema kwa wale ambao watafanya vizuri ndio watakuwa wa kwanza kupewa fedha hizo za awamu ijayo. Nazareth Ndekia na maelezo zaidi.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwasili katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Chato na baada ya hapo akatembelea ofisi za mdhibiti ubora elimu ya wilaya ya Chato. Shule ya sekondari ya wasichana ya Jikomboe ilikuwa na changamoto ya bwalo la kulia chakula wanafunzi pamoja na uzio wa shule. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewahamasisha wanafunzi wa shule hiyo kufanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa.
Basi muendelee na nyie kuendeleza huu ubora ambao wameweka, yani 66 division 1, Division 2 50, hakuna cha 3, hakuna cha 4, hapa hakuna mchawi. Na hakika pale mlipokuwa mnalia ilikuwa ni kero kubwa. Kwanza hata sehemu ya kupikia, sehemu ya kulia ilikuwa ni changamoto.
Dada mkuu wa shule hiyo Valentina Joffrey ametoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzake kutokana na ujenzi unaoendelea katika shule hiyo.
Tungependa kumshukuru mama yetu Ndalichako kwa ujenzi wa dining hall ambapo ni sehemu tunaenda kutumia kulia chakula, madarasa, lakini pia ujenzi wa jiko ambao zilikuwa ni changamoto tulizokuwa tukikumbana nazo si wanafunzi.
Baadhi ya viongozi wa wilaya ya Chato wameomba serikali kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ambapo bado kuna changamoto kubwa ya madarasa.
Uweze kutusaidia madarasa kwa ajili ya form 6 kwa sababu sasa tayari tuna vijana wa form 5 na tunatarajia kwamba watakwenda form 6, lakini miundombinu yao bado hatujaandaa. Lakini tukiangalia eneo letu bado ni kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu hiyo ya madarasa.
Mpaka dakika hii tuna maboma 213 ya shule ya msingi na shule za sekondari tuna maboma 126, na leo tumeongeza tena ombi lingine la maabara. Sasa leo kwa sababu ulizungumza pale kwamba una bilioni zaidi ya 200, na mimi kama mwenyekiti nimewiwa kuomba.
Wakati wa kuhitimisha ziara yake baada ya kukagua miradi ya ujenzi ya elimu, Waziri Profesa Ndalichako amezitaka halmashauri kusimamia vizuri fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya elimu.
Ili tuwe na uhakika kwamba tukizipeleka fedha zitafanya vizuri. Kwa hiyo wale wanaweza wakachelewa kidogo, kwa sababu kuna maeneo ambayo itabidi kwanza tufanye special audit, tujue tatizo ni nini, lakini hatuwezi kupeleka fedha kabla tujabaini tatizo ni nini na kulichukulia hatua. Kwa hiyo niwahakikishie halmashauri ya wilaya ya Chato mnafanya vizuri na hakuna sababu yoyote ya serikali kutoendelea kuwekeza katika miundombinu ya sekta ya elimu.
Waziri Profesa Ndalichako ametembelea bwalo la kulia chakula, shule ya wasichana ya Jikomboe, ofisi ya mdhibiti elimu, ujenzi wa shule za msingi na sekondari mbalimbali wilayani Chato. Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Shukran Nazareth Ndekia kutoka Chato Geita. Na sasa ni kaskazini mwa Tanzania, huko Arusha, ambapo wakazi wa mkoa huo hususan wanawake wamesema mkutano wa mawaziri wa sekta za mazingira, maliasili pamoja na utalii wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaoendelea mkoani humo umetoa fursa za uchumi na kuongeza utengamano baina yao na watu wa mataifa ya jumuiya hiyo.
Miongoni mwa fursa alizozitaja ni pamoja na kufanya biashara, kubadilishana ujuzi na kupeana taarifa za masoko, kama ambavyo anatuarifu kwa undani Mbozi Katala kutoka mkoani Arusha.
Jiji la Arusha lenye takribani wakazi 400,000 linakuwa na fursa nyingine katika mkutano wa SADC unaohusisha mawaziri katika sekta ya mazingira, mali asili na utalii. Wananchi wa hapa hususani akina mama wanasema kwao mkutano huu ni faraja kubwa kiuchumi.
Hii ni fursa kubwa kwa sisi kwa sababu tumeweza kufika eneo kama hili husika, tumetangaza bidhaa zetu na tunategemea tutatengeneza network ndani na nje ya nchi kwa kupitia mkutano huu wa SADC.
Kwa sababu tunapata exposure ya kuwaona hao watu wa nje ili waone nini tunafanya na waweze kututafutia masoko kwao waendako.
Napenda kuambia wajasiriamali wenzangu waweze kutumia fursa kama hizi kwa sababu golden chance never come twice. Ukitumia chance kama hii itakusaidia kuonyesha vitu vya culture yako na kutangaza biashara yako.
Share idea, anajua kutengeneza carpet, yani tunafundishana kazi za mikono. Kwa ile ambao ulikuwa nayo mwenzako ana kitu kingine, ujuzi mwingine, tunafundishana. Alafu pia wenzetu waliokuja kutoka nchi 16 za SADC tunajaribu kuwauliza na wao utamaduni wao ni nini. Kwa hiyo tunapata experience pia kutoka kwenye hizi nchi 16 kwa sababu yote ni Afrika.
Juhudi hizi za kujikomboa kiuchumi za wananchi wa Arusha zinaungwa mkono na serikali. Thomas Chale, afisa mazingira ofisi ya makamu wa rais, anaelezea umuhimu wa mazingira katika kukuza uchumi wa wananchi wa ukanda wa SADC.
Kwa sababu uharibifu wa mazingira na umasikini ni vitu ambavyo viko kwenye mzunguko mmoja, the same vicious cycle. Watu wakiwa na hali duni ya maisha wanaenda kukata misitu, kuuza mkaa, wanafanya kilimo kisichokuwa endelevu kwa sababu ni maskini, kwa wanaharibu mazingira. Kwa hiyo jinsi wanavyojitahidi kukabiliana na changamoto za mazingira bila kuwezesha jamii kiuchumi kuishi, Unakuta kwamba juhudi zako zinakuwa haziwezi kuleta matumaini.
Tanzania kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC inaendelea kutoa fursa nyingi za kiuchumi kwa Tanzania. Kutoka jijini Arusha, Mbozi Katala, TBC.
Asante Mbozi Katala, mara hii kutoka kaskazini mwa Tanzania huko Arusha. Na sasa ni kanda ya kati Dodoma, ambapo Tanzania ni miongoni mwa mataifa 10 barani Afrika ambapo bado ugonjwa wa malaria unaelezwa kuwa tatizo.
Hayo yamefahamika jijini Dodoma katika mkutano uliowashirikisha wadau wa maendeleo na wataalamu wa afya nchini. Kwa habari hiyo na nyingine zilizojiri jijini Dodoma, tujiunge na Anet Andrew aliyeko katika studio zetu za kanda ya kati.
Asante Dar es Salaam, unaangalia TBC Dodoma. Serikali, wataalamu wa afya na washirika wa maendeleo wako jijini Dodoma kujadili mpango wa kutokomeza malaria wa mwaka 2020.
Dira ya Taifa kuhusu malaria kuelekea mwaka 2030 inanuia kuifikisha Tanzania kuwa na malaria 1%. Kwa sasa vita vimeishusha maradhi hadi kufikia 7.3%. Lakini naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya Dr. Dorothy Gwajima anasema takwimu hizi hazijaiondoa Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 10 za Afrika zilizoathiriwa na malaria.
Kwa Afrika kuna nchi 10 ambazo zinakabiliwa na janga hili la malaria ikiwemo Tanzania. 70% ya hawa watu wanaougua wanatokea kwenye hizi nchi: Burkina Faso, Mali, Ghana, Nigeria, Uganda, Congo pamoja na Tanzania, Kameruni.
Baadhi ya mikoa ya magharibi ya nchi, kaskazini magharibi na kusini ya taifa, malaria bado inaripotiwa kwa kiasi kisichoridhisha. Huyu hapa Dr. Ali Mohamed, meneja wa mpango wa kudhibiti malaria nchini.
Nimesema kwamba kulingana na takwimu za mwaka 2017 za kiwango cha maambukizi, mikoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera, Geita, Mara, Lindi, Ruvuma na Mtwara ndio inaonekana ina kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria. Kwa hiyo huko sasa inatakiwa tupeleke mikakati ya ziada.
Khalfani Binde, TBC.
Asante Halfani Binde. Serikali mbili za Tanzania zikawa katika meza ya majadiliano ya namna ya kuiboresha sekta ya kilimo nchini. Waziri wa Kilimo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Japhet Hasunga na mwenzie kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakawa katika majadiliano ya namna ya kuiboresha sekta ya kilimo nchini.
Tunakuja na kipengele cha usajili wa wakulima, uandikishaji wa wakulima ili wakulima wote wafahamike. Lengo tunataka tujue hawa wakulima wa kwanza, wakulima wako wangapi, wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wanalima mazao gani na wanahitaji huduma gani ili wapatiwe.
Lazima impact ya mradi ionekane. Sio tumefanya mradi miaka 10 ukiondoka hapana
hamna kitu. Ya, ni kweli Na ni kitu muhimu sana.
kabisa. Na nafuatia kwa kweli, na ni mkali sana katika swala hili, lazima ipatikane.
Ndio.
Pia kama labda resource ni chache, basi zitumike kwa uchache hivyo, lakini kilichofanyika kionekane.
Ungali ukiangalia taarifa ya habari, na hii ni TBC Dodoma.
Naam, asante sana Anet Andrew huyo kutoka Dodoma. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24 mwaka huu. Leo mtazamaji tunamwambia nini?
Bado tunakuletea dondoo mtazamaji, kumbuka bado wastani kama mwezi mmoja hivi kufikia uchaguzi wenyewe Novemba 24. Leo kuna nini kwenye dondoo hizo za uchaguzi wa serikali za mitaa? Fuatana nasi.
Sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na sheria na kanuni zifuatazo. 1. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. 2. Sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya wilaya sura 287. 3. Sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288. 4. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo Tangazo la serikali namba 371 la mwaka 2019. 5. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya. Tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019. 6. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji. Tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019. 7. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji. Tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Naam, na dondoo hizo za kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa zinatupa wasaa wa kusoma kile ambacho umetuandikia kama maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na mtandao wetu wa Twitter. Tuanze na Gervas Doto wa Isamilo, Mwanza pale, anasema hakika tuna viongozi wa kujivunia. Kwa kauli ya waziri mkuu huko Russia ni ya kuunga mkono kwa kila mwananchi wa taifa hili la Tanzania.
Ujumbe mwingine ni kutoka kwako wewe Kamuhangire Peter wa Sumbawanga, anasema msisitizo huo na uzingatiwe ili kuweka usawa wa mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika AALCO. Asante Rais kwa mtazamo huo, Mungu akubariki sana.